Sako.
Hatuwezi kuvumilia. Kama anaweza ajiuzulu Mangungu, hatujakubaliana na yeye.
Hujakubaliana kivipi Sako?
Kipengele cha aina yoyote sisi hatujakubaliana nayo cha Mangungu. Amemaliza mkutano kienyeji, sisi wanachama hajatuuliza. Hajatuuliza chochote kwamba sisi nyinyi kama mashabiki na wanachama mnahitaji nini, maboresho gani, hajatuambia. Anakuja kumaliza mkutano kihuni, anaondoka. Mambo gani hayo?
Kwa hiyo unaona kabisa kamaliza kiuni.
Je, ni huni wao umemalizika. Amemaliza mkutano kihuni.
Lakini kila mwanachama alipewa ajenda, kwa maana alipewa.
Kapewa ajenda, ameuliza swali na wanachama wakajibu. Lazima kwenye mkutano kama huu uandike wanachama alau wafike 20, 25 ambao watakuhoji maswali wewe uwajibu. Leo wameuliza wangapi hapa? Hakuna aliyeuliza maswali. Ni wangapi wameuliza? Zaidi ya 4. Sisi tutamuelewa vipi? Ni swali gani ambao ameulizwa akajibu? Kutokana na mchakato huu wa mabadiliko wa wawekezaji watatu wamekubaliana na washabiki, wamekubaliana na yani washabiki waliokuja humu ndani. Ni kitu ambacho wamekuja kumaliza kienyeji. Mimi mwenyewe sijatarajia eti unakuja kuambiwa mkutano umefungwa. Mambo gani haya?
Sako, nini kifanyike sasa ili mambo kama haya yasitokee tena?
Ajiuzulu Mangungu, bado hatakiwi na wana Simba. Hajiuzulu Mangungu basi, full stop. Kuinusuru Simba, Mangungu ajiuzulu. Kuinusuru Simba, Mangungu ajiuzulu, basi full stop.
Ili Simba iwe vizuri, manake wanachama wa Simba Sports Club mnahitaji Mangungu ajiuzuru na si kitu kingine
Sio kitu kingine. Tunahitaji Mangungu ajiuzulu, hakuna kitu kingine, ili kuinusuru Simba yetu. Na sisi ni wadau wa Simba, tunaipenda Simba yetu. Hajiuzulu Mangungu, hakuna mtu yoyote aliyeingia ndani ya ukumbi huu anayemhitaji Mangungu, hakuna
kabisa.
Na lingine, mkutano wetu tumeuona, agenda kamati ya katiba imetusomea mapendekezo.
kabisa.
Utaratibu mapendekezo yakishasomwa, si ndio nauliza wenye kamati, wenye klabu kwamba haya ni mapendekezo katika mabadiliko ya katiba. Kitu muhimu sana, katiba ndio msahafu wa klabu. Mapendekezo yamesomwa, tumeyasikia. Alitakiwa mwenyekiti atuulize sasa wanachama, katika haya mapendekezo mmeyakubali? Wewe umesikia ameuliza? Kwa maana hiyo agenda ya mabadiliko ya katiba haijapita kwa sababu hatujaipitisha.
Unaona ni mkutano wa kidikteta manake.
Yani ni kwamba utaratibu wa kupitisha katiba haukufuatwa kwa sababu unavosoma mapendekezo yanapitishwa. Haya kupitisha, amefanya kidikteta.
Amefanya kidikteta. Ondoke na neno hili kwamba
Amefanya kidikteta na katiba haijabadilishwa.
Mkutano nimeuelewa. Mwanzoni tumeanza vizuri kama unavyoona mwenyekiti wetu Taza Mangungu kaongea kilichotakiwa na wanachama wengine wamejibu maswali yao, wameongea. Kwa hiyo tumalizika. Kuna vitu vingine wanachama zetu wengine hawajalizika, lakini sisi wengine tumelizika.
kwa upande wako umeridhika, kwa sababu wanachama wanasema kuna kipande, kuna ajenda moja hawajapewa maswali ya kuuliza, ajenda ya mabadiliko, na wengine wanaenda mbali kusema kuwa Mangungu katufanyia sio, Mangungu ametukatili kwenye mkutano huu wa leo, Mangungu ajiuzulu.
Ndio maana naona zogo tu hapa, lakini watu kwa kikao hichi kila mtu kaongea, mwenyekiti ameongea, na dakika za mwisho sijamalizia, ujue nimekwenda uani narudi
Krishna Babuji.
nakuta kikao kuishi Babuji. Kwa hiyo sielewi hata hapa kimeishia wapi.
Mwana Simba usipoelewa wewe ataelewa nani tena?
Nilikuwa tulipewa ruksa twende kwanza tujinyoshe nyoshe, tukaenda uani.
Kwenda ndio. Kwenda kuongea na simu.
Nikaenda zangu uani narudi nakuta sala ya mwisho tu watu wamefunga kikao kimeisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijaelewa chochote.
Mpaka sasa hivi unaondoka hujaelewa chochote.
Sijaelewa chochote, ila cha mara kwanza nilielewa elewa, mkutano umeenda vizuri, lakini mara ya mwisho tukaambiwa twende uani, watu wajinyooshe.
Kwa maana
Nimekwenda kujinyoosha narudi mkutano umeisha.
neno lako lipi kama unasema kwamba sijaelewa chochote? Natamani kusikia neno lako kwenye timu yako au kwenye uongozi wako wa Simba Sports Club.
Mimi neno langu la leo ninachoishia, tumetoka mkutano na timu yetu inacheza. Hapa si focus kitu chochote, mkutano ushaisha hivi.
Mkutano umeisha.
Ushaisha. Sasa hivi na focus kwenye timu yetu ya leo inacheza. Cha msingi ni kwenda nyumbani, niombe dua, timu yetu ishinde.
Mengine tumwachie mwenyekiti na uongozi wake.
Mwenyezi Mungu tumwachie mwenyekiti na uongozi wake, wataendelea kama hivyo. Kashasema na yeye mwenye mamlaka kashasema kwamba mkutano ujao tutaendelea kusikilizana.
Na yeye ndo mwenye mamlaka. Kwenye mkutano ujao inawezekana mambo yakawa mazuri.
Inawezekana, lakini huu nimeenda chooni, nimerudi, nimekuta kuishi naye Babuji.
Kwanza nimevurugwa kwenye kichwa changu. Yaani hakuna kitu ambacho kinaniumiza kama nimetoka nyumbani kwangu afu nafika hapa eti nafuata kula biriani. Maana tulichokifuata hakuna.
Kumbe kikubwa mlichokiona ni biriani na sio ile ajenda ambayo
Ni biriani, lakini sio mkutano. Sio ile agenda, kwa sababu siku zote Simba mpaka kufika hapa tulikuwa tunatafuta mbaya wetu, lakini tunashukuru Mungu leo mbaya wetu amejionyesha hadharani. Na nahisi wana Simba wengi wote na wanachama wote kwa ujumla wamemuona mbaya nani ndani ya klabu ya Simba. Ni huyu mtu ambaye tumemchagua sisi wenyewe, ambaye ni mwenyekiti wetu wa klabu, Murtaza Mangungu.
mnakiri kwamba huyu ndo mbaya wenu.
Huyu ndo mbaya wetu, kwa sababu mimi ninachotambua mwenyekiti ndio nguzo halisi ya wanachama, kwa sababu sisi ndo tuliyempa mamlaka, ina maana sisi ndo mabosi wake. Linapokuja swala kama hili ambalo linahusu masuala ya kiwanachama na klabu kama hivi, sisi ndo tunatakiwa tusikilizwe na yeye atupe nafasi sisi. Lakini leo mwenyekiti anaogopa wanachama wake, anatukimbia. Yani naweza nikasema kwamba kauahirisha mkutano kienyeji. Maana yake ni hatuelewi.
Una tafsiri kwamba kawaogopa, anaogopa maswali ya wanachama.
Katuogopa, anaogopa maswali. Na katika mikutano yote ambayo nimehudhuria kuanzia 2016 mpaka leo hii, yani huu ndio ulikuwa mkutano bora katika maisha yangu, kwa sababu nondo tulizokuwa tumezikusanya na watu waliokuwa wamehudhuria ni watu ambao walikuwa hawamuogopi mtu, wanasimamia malengo ya klabu na kupigania klabu. Hapo mwanzo, hapo nyuma tulikuwa tuna uelewa mpana, lakini sasa hivi mambo ya teknolojia haya tunafuatilia klabu zinaendeshwaje, mambo yanakwendaje, kila mtu sasa hivi ameshakuwa na elimu kubwa kuhusu masuala ya uendeshwaji wa klabu. Najua nikikumbuka mkutano ambao tulikuwa tumeufanya kubadilisha haya mabadiliko ya katiba, tuliupeleka nao kienyeji kama huu hapa tulivyoupeleka kule Ostaz Messi mwaka 2017. Tulikuwa ni watu wa ndio mzee ambao tulikuwa tunataka kwenda kwenye shauku wakati kabla ya kufuata misingi, lakini leo hii kila kitu kimejidhihirisha. Na mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao kutaka kunyoosha kidole kwenye mkutano huu kuweza kutwanga swali langu. Na swali langu lilikuwa kwamba nimuulize mwenyekiti, wakati tunafanya mabadiliko ya katiba ya uwekezaji, yeye alikuwa yuko madarakani, ndo alikuwa amekaimu kwenye upande wa Embassy ya Veva. Sawa bwana. Wakati amekaimu kwa Embassy ya Veva, ina maana alikuwa ndo mwenyekiti wa klabu. Wakati tunapitisha yale mabadiliko ya katiba, ina maana yeye alikuwa ni mwenyekiti, alikuwa na uwanja mpana kupitia yale mambo na kuweza kuyafanikisha. Lakini cha ajabu aliyafanikisha yale na kuyapitia yale mambo, kumbe alikuwa kwa ajili ya maslahi yake, sio kwa ajili ya maslahi ya klabu. Lakini kulingana na wanachama kuanza kupata upeo na kuweza kulifuatilia hili swala kwa undani zaidi yake, wakagundua mapungufu. Na yale mapungufu waliandikia barua, yakaenda BMT kwenye sehemu husika za soka, yakaonekana yana mashiko, yakatolewa maelekezo ya jinsi ya kuweza kufanya mabadiliko yale ya katiba. Baada ya kuletwa, mwenyekiti akakiri kusema kweli kuna sehemu zilikuwa zina changamoto, akaiundia tume kwa ajili ya kuweza kufanya mapendekezo yao na kuletwa siku ya mkutano. Kiufasaha, maana yake mwenyekiti alikuwa hatoshi. Maana yake kwamba itakiwa uongozi wote uweze kuondoka madarakani, iweze kuchaguliwa tume huru ili tuweze kuisimamisha katiba yetu.
Tuweke nukta hapo hapo. Kuna sehemu huwaga natakaga nukta kila mwana Simba.
Ajue mbaya wa Simba mpaka kufika hapa tulipo. Tuna miaka 4 hatujachukua ubingwa, na hata mwaka huu hakuna kitu tutakachokifanya. Mbaya wetu ni Mangungu.
Na mkutano wa leo kubwa ulilolipata hapa.
Ni kula biliani.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana.
Tumekuja kuhudhuria mikutano mingi na mkutano huu umekuwa na utulivu. Hicho ndio cha kushukuru kwanza. Manake mkutano kama ungekuwa na tafarani, manake hamna ambacho tungetoka nacho cha usalama. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mkutano umeenda vizuri.
Mkutano umeenda vizuri.
Umeenda vizuri.
Na nyinyi kama nyinyi labda mmeonekana kwamba kuna kitu, kuna sintofahamu ambayo ilitokea katikati pale, ilitaka kutokea sintofahamu. Umisi labda kitu gani kilitaka kuvuruga mkutano wenu?
Nadhani kitu kikiwa cha watu wengi lazima michakato hiyo inatokea na vurugu vurugu lazima zitokee. Lakini mnapoitisha vikao mara nyingi sana mnapata ufumbuzi. Kama kuna mali mlikuwa mmekosea, mnaenda kurekebisha. Maanake huwezi kurekebisha ukiwa nje. Maanake hapa sasa ndio wenye Simba wenyewe tumefika. Na uthibitisho wa Simba wenyewe tumefika ni kwamba sisi unaona tunakuja vielelezo. Sio wala wanaongeaga tu mitaani, tuna kadi ya kwanza.
Wenye Simba wenyewe ndio nyie.
Ndio sisi. Unaona hivi vitu vilivyotimia.
Mna kadi zaidi ya 3.
Tuna sio vyote ninavyo hapa. Unaona hizi? Tuna kadi original ambapo wewe ukija na kadi ya zamani unaipata. Ukija na kadi za vijana wa sasa hivi zote tunazo. Kwa hiyo sisi tunazungumza ambao ni sisi ndio wenye jambo letu.
Wenye jambo lenu.
Ukiachia wale, na ndio maana tuonekane, tunaonekana kwenye matukio.
Ndio, mnaonekana kwenye matukio muhimu kabisa.
Sisi tunaonekana kwenye matukio.
Na wewe ni Dar es Salaam au umetokea? Kwa sababu kuna mama mmoja nimeongea naye amesema ametoka Tabora.
Mimi ni mzaliwa wa Tanga, lakini ni mkazi wa Dar es Salaam.
Ni mkazi wa Dar es Salaam.
Na ni mkazi wa Dar es Salaam, nimeishi Keko sasa hivi na tawi langu lipo la Keko la usalama. Sasa hivi nimehamia Pwani huko, niko Kisemvule.
Ah, umehamia Pwani Kisemvule.
Naam.
Sawa, basi nikushukuru sana ndugu yangu.
Na mimi nakushukuru.